Sasa nimerudi kutoka bungeni. Nimerudi juzi, tulikuwa na kikao kirefu cha kupitisha bajeti na sasa tumepitisha. Naomba niwaambieni serikali yenu iko makini. Safari hii tumepitisha bajeti ya trilioni 62. Lakini nataka niwaambie ndugu zangu, bajeti hiyo kwa kiasi kikubwa ni bajeti ambayo serikali yetu inakwenda kujitegemea. Sio bajeti tegemezi kwa kiwango kikubwa, ni pesa kidogo tu ambazo zimekwenda kuongezea kwenye hiyo bajeti, lakini asilimia kubwa ya bajeti tuliyoipitisha ni bajeti tunayokwenda kujitegemea. Naomba tumpongeze Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi yake nzuri anayoifanya. Ndugu zangu, pamoja na kupitisha bajeti, leo nasimama mbele yenu kusema tunao ujenzi wa barabara inayokwenda kujengwa. Barabara hii tumeisubiri muda mrefu. Ndugu zangu, naomba niwaambie, barabara inaanza kujengwa kutoka Songea kuja mpaka Lutukila kilomita 100. Na barabara hii kwa kiwango kikubwa itakuwa ikitembea kwenye jimbo letu la Madaba. Ni karibu kilomita 70 ambazo zitajengwa katika jimbo la Madaba. Ni juzi tu tulikuwa tunamkabidhi kandarasi mradi huu ili aanze, na kwa kweli niseme anaonyesha ameanza kwa kasi kubwa. Naomba nitoe wito kwa wananchi ambao pengine kwa namna moja au nyingine mtapata kazi huko, basi twende tukaifanye hiyo kazi kwa uaminifu na tukizingatia kwamba barabara hii inapita kwenye maeneo yetu. Tumesubiri sana barabara na sasa tumeipata. Isiwe kama ni chanzo cha watu kuanza kuleta uharibifu, kuto kufanya kazi inavyotakiwa. Wewe utakayebahatika kufanya kazi pale, naomba ukafanye kazi kwa uaminifu. Naomba nitoe tena wito kwa mtendaji kuhakikisha wanapotafuta vibarua wa kufanya hizo kazi, hakikisha watu wako hapa kama wako tayari, peleka majina yao kule ili waweze kusajiliwa mapema. Isije kawa umekaa hapa nyumbani alafu baadaye imepita miezi miwili unasema mbona mimi sijaajiriwa. Ndugu zangu, unapotaka kuajiriwa au kupata kibarua, hebu kimbilia mapema. Usio wewe mtu wa mwisho mwisho unasubiri ajira ikufuate nyumbani. Mfateni mtendaji, mfateni diwani. Tumemuomba waziri wa ujenzi kuhakikisha ajira ndogo ndogo zile ambazo zitatokea kipindi hiki cha ujenzi wa barabara zipatikane na wapewe wananchi wa maeneo haya. Ndugu zangu, niliona niliseme hilo. Nisipolisema nitakuwa sijajitendea haki na nyinyi pia nitakuwa sijawatendea haki, kwa sababu barabara inajengwa kwetu. Kwa hiyo niwaombe sana mjitokeze kwenye kufanya hizo kazi.